Mkoa wa Kaskazini, eneo la Kinyasini. Mara tu alipoapishwa, moja kwa moja amefika kukagua na kupata changamoto eneo ambalo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefika na kuahidi kuzipatia ufumbuzi changamoto wakati akiomba ridhaa ya kuongoza Zanzibar. Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmud, mara tu baada ya kuapishwa kwake kuhudumu mkoa huo, ametoa wiki mbili kuhakikisha vyoo vya dharura vinajengwa katika eneo la soko la Mamalishe Kinyasini ili kuondoa tatizo la kutokuwa na vyoo kwa muda mrefu sokoni hapo, jambo ambalo ni tatizo kwa walaji na watendaji sokoni hapo.
Mpaka Ijumaa ijayo, wiki moja inatosha kufanya hiyo kazi. Ijumaa ijayo itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 11.
Tarehe 11. Kwa hiyo tarehe 11 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya njoo ukague kuwa vyoo vimekamilika na wananchi waanze kuvitumia, Mungu akipenda.
Mapema mkuu wa mkoa huyo amepata fursa ya kusikiliza changamoto zinazowakwaza wananchi katika soko hilo.
Itakapokuja tokea kwamba kutengenezwa hili soko, sidhani kama sio wafanya biashara tutabakia hapa.
Ndio.
Lazima tuhamishwe. Sasa kwenye kuhamishwa tunaomba tutafute eneo nzuri ambapo tutafanya biashara tukiwa huru kabisa katika hilo eneo.
Ikifika tarehe 12 mwezi huu aturekebishia mambo yetu tuliokuwa nayo, vyoo anatuchimbia pale.
Kwa hiyo tunaomba ukuta, tuwekee ukuta hapa. Lakini jambo la pili, ningependa sana viongozi wetu mnapotutembelea, mnapozungumza na sisi kama hivi, tunapoeleza kero zetu na nyinyi mnazichukua, mnatoa ahadi ya kuzifanyia kazi, tungeomba mzifanyie kazi.
Naye mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amezungumzia uteuzi wa mkuu wa mkoa huyo.
Mkoa wa Kaskazini sasa, kama ilikuwa mnakuja mara moja moja, sasa mtahamia. Hilo mimi wala sina mashaka nalo. Mtahamia Kaskazini, tunachokitaka tunakwenda kuibadilisha Kaskazini kwa kasi kubwa sana.
Hata hivyo, mara tu baada ya kumaliza kusikiliza changamoto za wafanyabiashara, mkuu wa mkoa huyo anaelezea uteuzi wake na hapa kuwaomba ushirikiano wananchi ili kuleta maendeleo ya wananchi.
Heshima kubwa sana na nimelipokea kwa kweli kwa moyo mkunjufu sana. Ahadi yangu kwake nitaendelea kutimiza wajibu wangu ipasavyo, na nimwahidi pia sitamwangusha.
Katika msafara huo, mkuu wa mkoa huyo ameambatana na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.